Kwa hiyo mmenisikia. Kwa kama tulivyoongea, point ni kuheshimu sana mashabiki. Mimi nitoa hapa mfano mmoja. Kipindi natoka nilienda Kahama. Nikutana na shabiki mmoja aliteka sana hisia zangu. Nilikuta amechora sijui tattoo, nadhani kama sio bega mkononi, lakini kile kitu yani kiliniingia mpaka ilibidi niwaambie timu yangu wamkabidhi pikipiki. Na saizi wanaweza kuta inamsaidia kwenye mambo yake ya vipato. Kwa hiyo pointi yetu kubwa leo tunayoongelea ni kuheshimu
Mashabiki wanaochora tattoo.
Sio lazima tattoo, mashabiki tu, kuheshimu mashabiki.
Ah, picha tayari nimeshakamaliza.
Malizia hapa kwenye weka juu, weka juu.
Wewe vipi tena hapo?
Hujagundua kitu?
Kugundua nini yani?
Umuone kiboko wa Vigagulo. Umeanza na Zoo. Ukishamalizia pikipiki ndio malizia chuo.
Niko full. Huku kuna Zuchu, huku kuna Kopa. Yaani mama na mwana. Sasa hapa unipe bajaji na kapotapota.
Madam, niko na swali kidogo hapa.
Ehe, Masai.
Kwenye hiyo fursa ambayo umesema, Hiyo fursa.
Fursa ndo nini? Ah, fursa. Ehe.
Unasema mtu akitaka unampa kichola tatu unampa hiyo pikipiki. Sasa ikitokea mtu amechola alafu wewe hauna hela, mnaandikishana mkataba, anakuwa anakudai au unakuwa kama mnatafuta, anakutafuta unakoishi ndo unampa hiyo pikipiki? Ndo swali langu la msingi hiyo.
Kidege.
Kwa nasema hivi, mimi nilichoraga tattoo sema magonjwa magonjwa ile nikafutaga. Lakini nimeshawasiliana na mtu wa tattoo anakuja na vifaa. Kwa hiyo nilikuwa naomba usiondoke. Baki.
Maana swali.
Yaani bora hata wewe umeinuka. At least utaniuliza swali la kistaarabu. Kidogo unaonekana mzima.
Nilikuwa nauliza huyo uliyempa mwanzo kusikia vizuri, ulisema alikuchora wapi?
Kwenye bega nadhani au mkononi, sikumbuki vizuri.
Sema alijitakia mwenyewe kukosa kupewa gari. Mimi bwana nilikuchora kwa shida kweli, ona.
Basi ndio hivyo mwanangu.
Sasa mambo yenyewe yashakuwa mengi sasa hivi.
Yeah, no. Anyway, wale sio kina Masha?
Sio wao bana. Watu tu wameharibikiwa na magari barabarani.
Hamna bwana, yule Juma Lokole wale dread zake zile.
Rasta. Kulikoni tena?
Simama hapo tu tuwaulize. Vipi?
Gari imetuharibikia.
Mlikuwa mnaenda wapi?
Wapi kwanza?
Sisi tulikuwa tunaenda pale mbele kama vituo viwili kutoka hapo.
Basi twendeni.
Sawa.
Basi bana Asma, jana shemeji yako sikarudi. Kwanza kanirudia sana ni usiku. Namuuliza umetoka wapi? Oh baby nilikuwa studio. Nikasema haya ina neno. Ile anaingia kuoga, sikutaka kufanya nongo. Ile anaingia kuoga inapigwa simu, unajua simu haikati. Saa 8.
Ina maana kajiamini mpaka anapiga simu saa 8.
Ile ninapokea simu sinasikia sauti ya mwanamke.
Uwe.
Nyie vipi?
Jamani.
Tumejisahau, lift tumejisahau. Hapo uko nagombea lift muda ule pale. Nilikwambiaje?
Kwa nikasema huyu mimi leo nitamfuatilia. Naficha hasira zangu, simuulizi.
Ukakaza kabisa.
Nikaka simuulizi, simkohoi, simuulizi.
Kujua.
Yaani hapo pressure iko juu. Pressure iko juu. Juma, mbona upokei simu yako?
Ah, achana nayo Dazu, haina hata shida, haina hata haraka. Hii achana nayo.
Pokea simu.
Na hayo kwako ndo makubwa. Jamani. Yapi ya makubwa?
Haina tena muhimu.
Tumesahau tu.
Washushe pale.
Sini hapa?
Ah, tunaendelea, tuna safari, hamna shida.
Juma, shukeni. Juma ndo hapo mmefika.
Ungemalizia tu story
Na tumwashushia getini.
Juma, mngeshuka jamani.
Mtamchafua huyu. Ni mwenyewe dereva tu.
Shuka shuka, wamekasirika shuka. Wamekasirika.
Kwa hiyo
Juma tutakunyoa rasta.
Sasa Juma, tunafanyaje kuupata ule umbea? Ni wa moto?
Ni wewe.
Hey.
Wewe umesikia kwanza sakasaka mule ndani?
Ndio.
Umesikia?
Nimesikia. Si kaenda chooni si nini?
Wale sasa inavyoonekana wale wametoka CRDB kwa hiyo mambo ya Imbeju.
Wewe, Imbeju ndio kitu gani?
Ehe, Zuchu ana CRDB Imbeju Master Class. Hiyo ni masuala ya kucheza cheza mambo ya muziki kuimba.
Ndio.
Ehe.
Sasa.
Inakuwa lini hiyo?
Hiyo ni tarehe 21 mpaka tarehe 25.
Si nimesikia kama tarehe 20 hapo umesema.
Ah, 21 mpaka 25 Masha.
Okay.
Twende kwa Zuu.
Subiri kwanza, ngoja kwanza. Lakini naona kwenye hiyo video sija katuambia tena tusitokee hata.
Ah, wewe twende kwanza, mimi naitaka story.
Basi kakako ile anatoka siku ya pili nikamfuata.
Ukamfuata?
Nikamfuata.
Una balaa wewe, una balaa.
Nimemfuata kwa sababu nilikuwa nataka kujua huyo kizungumkuti ni nani anayemfuata fuata mume wangu. Kufika kule hoteli mwanamke alikuwa nani?
Nani? Ya Rabbi mtume, ya Rabbi
Nyie mmeingiaje mundani kwangu? Nyie mmeingiaje mundani kwangu? Visa, watoe, toka. Masha toka. Toka, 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 toka. Umbea gani huo?
Wewe una Una kelele wewe.
Umbea gani huo? Umbea gani Juma? Umbea gani?
Pita, Masha pita. Masha unanipita.
Mimi naomba vise, vise.
Yaani wewe una kelele
Watoeni, aliyemuingiza Juma atoke. Tokeni, tokeni, tokeni.
Lakini nilikwambia na wewe naye wape huruma zako ona. Watakuja darasani wewe.